Habari, karibuni darasani. Jamani, leo nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kusuka simple zigzag kama hii ambayo unaiona. Yes, unaweza ukabana kama hivi. Nywele natumia ni Brazilian Ocean kutoka Darling Tanzania, alafu nitakwenda kutumia na rasta ya Glamozanzi. Ukikosa rasta ya Glamozanzi, tumia rasta ya Superstar. Zingatia, tumia rasta ya Superstar na Brazilian kutoka Darling Tanzania. Okay? Tutakata mstari wetu ambao utakuwa ni umenyooka kwenda chini, and then tutasuka tu kama ambavyo huwa tunavyosuka yebo yebo. Okay? Hapa unachopaswa kuzingatia mwanafunzi wangu ni mkato. Jinsi gani tunakata nywele hii. Twende pamoja, kuwa makini, angalia taratibu, tutaendelea kuelekezana. Kwa baada ya kukata ule unaoshuka chini, tutakwenda kukata kamstari kadogo tu cha pembeni, yani kidogo sana, ili tuje kukunja kona. Umeona hapa tunapunguza nywele kwa sababu kama utakuwa mstari ni umesuka labda sehemu kikubwa, hiyo kona yako haitokaa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaifumua ile ya mwanzoni ili uweze kuweka kona yako vizuri. Kwa hiyo tutapandisha tena juu, alafu tunaleta juu tena tutakunja kona nyingine. Tunaelewana? Kwa hiyo tutakunja tena kidogo tu. Yaani kata ni kidogo, kwa hiyo nywele inakuwa inashuka, inapanda, inashuka, inapanda. End of the day inakuja kututolea zigzag ambayo itakuwa ni nzuri mno. Okay? Kama utakuwa hujaelewa, tutarudia kukata na tutaendelea kuelekezana. Okay? Sawa wapenzi. Kwa hiyo issue sio kusuka yebo yebo. Unaweza ukawa umeshajua kusuka yebo yebo, lakini inabidi ujue kusuka mitindo. Uwe unajua kukata mitindo. Tunaelewana? Kuna style nyingine ni simple kama hii, lakini pia inabidi uwe makini. Kwa mfano hapa kwenye kona unakuta hii line uliotoka nayo juu umeizidisha kidogo. Ukija ukikunjisha kona huku chini patavimba. Kwa hiyo inabidi uwe makini. I hope mwanafunzi wangu utakuwa umenielewa. Alafu unaweza ukaweka nakshi. Tunaelewana, unaweza ukaweka nakshi kama vimistari kwa ajili ya kunogesha kazi yako. Tunaelewana? Ya kimstari kama hivi unaweza ukakata kwa ajili uifanye kazi yako ionekane bora zaidi. Unaweza ukaweka mistari au ukaweka chochote kile ambacho you feel like it's okay. Kama utasuka kama mimi hapa, it's okay. Utasuka yebo ambayo itakuwa ni nyembamba zaidi. Kumbuka nywele ambayo nimeisuka huku ni nyembamba. Kwa hiyo hata inayosuka hapa inatakiwa iwe ni nyembamba. Kitu kingine nakukumbusha kwa wewe ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Jina langu ni Farida Othman, huwa nafundisha mambo mengi sana hususan katika swala zima la urembo na ususi. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote. Sisi chuo chetu kimesajiliwa na mafunzo yetu tunayotoa ni ya uhakika kwa 100%. So katika nakshi tutaweka line ambazo ni mbili. Tunaelewana, ili kuizidi kuiboresha kazi yetu. Kazi yetu inabidi ionekane smart. Sawa wapenzi? Okay. Kwa wale ambao mtakuwa hamjaelewa, naweza kuuliza kwenye comment hapo chini. Ili kuelewa zaidi, hakikisha unairudia video mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Tunaelewana? So ukisha suka line yako ya kushuka kama hivi, utaenda utakunja kona yako and then utapandisha tena upande wa juu. Utatoka juu utasuka tena kuja chini. Utatoka chini utasuka kwenda tena juu. Okay? Tunaelewana? Yeah. Sijajua hii style kwenu mnahitaje, lakini watu wengi wanaita zigzag whatever. For me naona kama ni zigzag, yes, I don't know what is that. Lakini ndio hivyo. Kwa baada ya kusuka mbele kote, tutaenda nywele hizi tutazisuka sasa mistari tu, kwa sababu kumbuka upande wa nyuma tulikata kipande kidogo tukakaacha. Tutaenda kuzungusha nywele ambayo mara nyingi tumezoea kuita dawa ya mbu. Yaani unaizungusha yote, unaizungusha yote ambayo tunaita dawa ya mbu. Kwa baada sasa ya kuzungusha yote nywele yetu, hapo ni nywele tu ya mkono kawaida. Baada hapo tutaenda kuchukua sasa ile nywele yetu ya Brazilian Ocean, alafu tutaipaka mafuta ya TCB. Yaani utaichambua kwa mafuta ya TCB, baada hapo ndio utaanza kucroach hivi. Kwa hiyo utakachokifanya, crochet kichwa kizima. Yaani kule mahali upande wa nyuma kule ambao tumebakisha. Crochet kabisa kwa kujaza vizuri, umeelewa? Ikijaa nywele vizuri itakuwa na muonekano mzuri zaidi. Usiweke chache sana. Na uzuri wa hii nywele unaweza ukaibana style tofauti tofauti. Nazidi kuwakumbusha kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na chuo chetu, mwanafunzi kusoma kozi nzima ni shilingi 600,000, unapata cheti. Ukihitaji kusuka na makeup 300,000 kwa miezi 3. Umeona mteja wetu alivyopendeza? Ngoja tukabane style uone. Baada hapo tumemfanyia ka simple makeup kama ambavyo unajua naambia boresha kazi yako. Mteja akija msuke mrembe, Piga picha, vifaa vya makeup vipo, ni shilingi 200,000 tu seti nzima. Mbona nywele ukiibana inavyokaa vizuri. Jamani, kama ni mgeni, subscribe. Mimi nakwambia hautojutia kuijua hii channel, trust me. Yani utawishi kila muda uwe una bando tu unaangalia video zetu. Mimi niseme asante, naendelea kujifunza nasi.